Ubagile Rubakyara, kama nimesikia vizuri. Mama, hii manake nini? Hii manake nini?
Unaweza Mungu yote, unaweza Mungu.
Mr. Paul, mjomba, na kuomba hapa. Hii ndo time ambayo nyinyi kama wazazi mnakwenda kusema sasa yale ambayo mnawiwa kuyazungumza, kwa sababu Mungu amekwisha fanya yake. Mr. Paul, karibu. CCM oye.
Mamangu nimemwita hapa mbele kwa sababu moja tu. Mama kuna kipindi aligafilika, sitaki kuyasema, akatoweka nyumbani, hatujui yuko wapi, lakini ni kwa neema ya Mungu mama tukampata. Na safari ya kwenda kumpata mama niliondoka na shangazi, tukiwa wawili tu kwenye gari. Mjomba akaturuhusu twende. Tulikofika huko tulikofika, nauliza kuna mama mmoja anaitwa Esther Mwakajumba. Wakasema kweli alikuwepo, na wewe unafanana naye sana, hakika huyo ni mamako. Alikuwa hapa katoweka, lakini sijui yuko kijiji gani. Tukaenda tukiwa na shangazi. Shangazi, nakushukuru, usingekuwa leo, labda kisa leo tusingekuwa naye hapa. Mungu akupe maisha marefu, ukaone mjukuu na vijukuu vyako. Huyu ni mzazi wangu wa kipekee, kanitunza.
Yamepita. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Makofi na vigelegele tafadhali. Asante. Maneno hayo ya kaka ambayo ameweza kuwakilisha familia. Basi hisia moment kama hizi of course inaruhusiwa na ni kumbukumbu ya kudumu, si tu kwa wageni waalikwa, hasa kwa Kisa ambaye siku hii leo basi familia inafanya tukio kubwa, na sisi kama kina Mwakajumba tunapomkabidhi kwao kina Kana.